A reasonable age to be able to make a personal decision.
Inabidi awe na umri fulani ambaye anaweza akafanya uamuzi binafsi.
Wazazi wasiamue kwa niaba yake, wazazi wasifanye hivyo, pastor asifanye kwa.
Ndio. Amen.
Kuna mambo mengi hapo hapo tukiongea.
Ni sahihi.
Kuna mapasta wengine wanaunganisha,
Ndio. Ndio.
wewe nataka uolewe na yule, unasikia?
Yapo.
Na wewe kijana, wewe nataka kutafutia msichana, anakutafutia, anatafuta msichana, anakuambia sasa wewe nataka uolewe na fulani.
Yapo.
No pastor has got any business in that area.
Nyie wachungaji hamna shughuli yoyote na maeneo hayo.
Kweli. Amen. Kabisa.
That is a matter that is very personal
Hilo ni jambo ambalo linafanywa kibinafsi.
Amen.
sana, kwa sababu baada ya kuunganisha alafu na wanaingia kwa nyumba peke yao, si wewe umeondoka, eh?
Sawa. Ndio. Sasa.
Si umeondoka, umewaacha wakiwa peke yao.
Ndio. Ndio.
So it must be personal.
Kwa hiyo inabidi iwe jambo la mtu binafsi.
Na inapofika katika mambo ya Kristo pia lazima iwe ni jambo la binafsi,
Kweli. Kweli kabisa. Kweli.
si kujiunga kwa kanisa ati kanisa yetu. Sisi kanisa yetu ni ya ujumbe, sisi jamii yetu ni ya ujumbe.
Mimi.
Kuna kitu kama hicho.
Hakuna. Mina.
Sisi hatufanyagi sisi hatuvaagi longi, sisi hatukatagi nywele, sisi hatukatagi.
Sisi nana.
Sio tuongee juu ya wewe binafsi, unaongea juu ya nyinyi, inahesabiwa kuwa wewe,
Sio mimi, mimi. Mimi. Haleluya.
na hivyo ndivyo unaweza kusimamia hiyo.
Yes, sir.
Na ndio sababu unaona wengi hawezi kusimamia imani.
Ndio.
Watu wakitoka wazazi hawezi kusimamia imani kwa sababu ilikuwa ya familia, no, ilikuwa kitu ya sisi, ni kitu yetu, right?
Ndio. Ndio. Ni kweli. Kweli.
Kwa sababu uamuzi haukuwa wako, kwako.
Yes, sir. Mina.